Chama cha Mapinduzi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Zanzibar na Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein, Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Tanzania Bara Mzee wetu Mangula, Mheshimiwa Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi, Waheshimiwa viongozi wote wastaafu na walio wanaoendelea, ndugu wajumbe, bibi na mabwana, asalamu alaikum. Ndugu mwenyekiti, awali ya yote naomba nitumie fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kunijalia afya njema na nguvu ya kusimama mbele yenu hivi leo kutoa neno la shukrani likiwa kama hitimisho la mchakato wa kumpata mgombea wa kupeperusha bendera ya chama chetu kwa nafasi ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu mwenyekiti na ndugu wajumbe, mimi ni mmoja wa wana CCM 42 walioonyesha nia ya kuchukua fomu ya kuomba ridhaa na hivyo kunipa fursa ya kusimama na kuomba ridhaa kupeperusha bendera ya mgombea wa CCM katika uchaguzi wa nafasi ya rais utakaofanyika mwezi Oktoba mwaka huu. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kutumia fursa hii kuishukuru Kamati Kuu na Halmashauri Kuu kwa kupitia majina yote 38 na kulichagua jina langu liwe moja ya yale matatu yaliyoshindanishwa kwa kupigiwa kura na wajumbe wa mkutano mkuu hapo jana na kumalizia jana usiku. Naomba niseme asante sana kwa kazi hiyo kubwa mliyoifanya. Mheshimiwa Mwenyekiti na ndugu wajumbe, heshima niliyopewa sio ndogo, ni heshima kubwa sana na ya kihistoria ambayo nitaienzi daima kwa hali yoyote ile, licha ya kutopata kura za kutosha kuwa wa kwanza kati ya wale tulioingia kwenye kinyang'anyiro cha mwisho cha kumpata mgombea mmoja wa urais kutoka katika chama chetu. Napenda Mheshimiwa Mwenyekiti na waheshimiwa wajumbe wa mkutano mkuu kwamba nitauenzi wanachama wangu ndani ya Chama cha Mapinduzi na vile vile nitaendelea kuwa mwanachama mzuri na mwanachama mtiifu kwa chama chetu cha Mapinduzi. Swala la mimi kuchaguliwa ili kushirikishwa katika mchakato huu ni suala ambalo nitalienzi katika maisha yangu haya. Kwa azma hiyo, napenda kuchukua nafasi hii kuwatoa shaka wenzangu wanachama wa Chama cha Mapinduzi kwamba nia yangu ni thabiti katika kusimamia vyema chama chetu ambacho ninachokipenda sana. Naomba kuhakikishia wenzangu kwamba nitakisimamia vyema chama chetu kwa kumuunga mkono ndugu yetu mgombea rasmi wa CCM ndugu John Pombe Magufuli ili chama chetu kipate kura nyingi za ushindi wa kishindo dhidi ya wapinzani wetu hapo mwezi Oktoba na hatimaye kuunda serikali ya awamu ya tano. Ndugu mwenyekiti na ndugu wajumbe, naahidi kuendelea kujitoa mhanga kwa kuwa mstari wa mbele katika kulinda chama chetu na kusaidia serikali zake ziendelee kuleta ustawi wa jamii ya Watanzania. Nitaendelea kuchangia katika kudumisha yale yote mazuri ambayo tayari imekuwa ikifanyiwa kazi na chama chetu cha CCM tangu enzi za TANU na Afro Shirazi Party. Lengo ni kusukuma mbele gurudumu la maendeleo ya nchi yetu kwa kupokezana na kushirikiana na sio kuvunja kijiti au usukani wa uongozi wa nchi yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nichukue fursa fupi ili kuwatoa hofu wanachama wa CCM wenzangu wa kina mama. Niseme tu kuwa mchakato huu umeonyesha wazi kuwa ndani ya Chama cha Mapinduzi Kuna utajiri mkubwa wa wana CCM wanawake wenye uthubutu na ujasiri ndani ya mifupa yao. Mheshimiwa Mwenyekiti, mchakato huu vile vile umewagusa vijana wa kike wafuasi wa Chama cha Mapinduzi. Wamepata ari kubwa zaidi, lakini pia wameweza kujifahamu zaidi na pia kujitizama katika mboni zao kwa vigezo vyetu, mimi na wenzangu ambao tumesimama na tukaendelea katika mchakato huu. Mchakato huu tumepewa fursa sawa na wenzetu wakina baba, na pia tumejadiliwa katika viwango sawa kwa msingi wa haki na uwazi. Hali hii, naomba niseme, imedhihirishia Watanzania na ulimwengu wote kwamba Chama cha Mapinduzi kila wakati hakisiti kuandika historia kama ilivyofanya wakati huo. CCM oye! Wanawake wa CCM ambao tuliotembea katika maeneo yenu, mlitupa upendo wa hali ya juu na mshikamano. Ningewaombeni msikate tamaa, kwani sasa kaka yetu mpenzi wetu Dr. John Pombe Magufuli atachukua nafasi kutoka kwa mpendwa wetu baba yetu Mheshimiwa Mwenyekiti Dr. Jakaya Mrisho Kikwete ili kuendelea kutulea sisi wanawake na kutuwezesha katika hatua za juu zaidi. Kina mama oye! Na kuombeni ndugu zangu wanachama wa Jumuiya ya UWT na wanachama wanawake wa Chama cha Mapinduzi, tupeleke majeshi yetu kwa mteule wetu Dr. John Pombe Magufuli, tuongeze mapigo kwa wapinzani, tuwe na ushindi wa uhakika. Mheshimiwa Mwenyekiti, ndugu zangu wajumbe, nilipoingia katika mchakato huu nilifahamu fika kwenye ushindani kuna mshindi na mshindwa, na hivyo hivyo kuna kushinda na kushindwa. Napenda kukuahidi wewe mwenyekiti na wajumbe wa mkutano mkuu na wanachama wote wa Chama cha Mapinduzi kwamba nitakuwa mstari wa mbele kabisa kumuunga mkono ndugu yetu kipenzi chetu Dr. John Pombe Magufuli ili apate kupeperusha vyema bendera ya chama chetu kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi katika kinyang'anyiro cha kumpata rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi naamini kabisa kabisa ndani ya moyo wangu kwamba chama kwanza, mtu baadaye. CCM oye! Lakini pia rais bora atatoka Chama cha Mapinduzi, na rais huyo bora hakuna mwingine isipokuwa mteule wetu Dr. John Pombe Magufuli. Magufuli oye! Ni mwenzetu, tena mwenzetu kabisa, mtu wa kawaida, na vijana na wakina mama na wazee wote wanampenda kwa sababu ya hulka yake. Ni mzalendo, hana makuu, muadilifu wa hali ya juu. Na hii nakuombeni ndugu zangu, kuhakikishieni kwamba atafanya mambo makubwa sana kwa taifa letu. Na kuombeni ndugu zangu, majeshi yetu yote tuyapeleke kwake kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi kwa ushindi ambao utakuwa wa kishindo. Mheshimiwa Mwenyekiti, mwisho naomba nirudie kukushukuru wewe mwenyekiti, makamu mwenyekiti wa Tanzania bara na visiwani, katibu mkuu na manaibu wote na wajumbe wote wa mkutano mkuu na wenzangu wa Chama cha Mapinduzi kwa kuweza kupata nafasi nyingine tena ya kushuhudia historia ambayo imefanywa tangu jana na leo. Niseme kwamba Mheshimiwa John Pombe Magufuli amedhihirisha kwa ulimwengu wote kwamba Chama cha Mapinduzi kinapenda amani na utulivu, lakini pia kimempata mteule wake anayekubalika na wanachama wote. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Mapinduzi!
Mapinduzi! Mapinduzi!